Ambacho kinazungumza mwanangu, siku moja nilikuwa ninaingia ndani babako nikaona kitu tu usoni sijui nini. Kwa hiyo kikulacho kinguoni mwako, kauli kama hizo nikaja kulinganisha na tukio lilokuwa limekusibu mwaka jana lile la wewe kuugua, nikagundua kwamba ile historia imeingizwa katika hiyo nyimbo. Labda ulikuja kumgundua adui yako baada ya kuwa umeweza kufuatilia kwa umakini na kwa undani zaidi, kwa sababu unaona kwa ulivyoongea ni kama ulimgundua adui yake ni nani, au adui ya mtu ambaye alikuwa amekufanyia, au adui yako alikuwa ni yupi wakati unaipitia ile shida, kwa sababu kikulacho kinguoni mwako ni kauli uliyoitumia. Weka mashabiki wazi, wale ambao wanakufuatilia na wanaojua nini wanatamani kukipata kwako, waambie nani shida aliyekuwa anasababisha matatizo kwa kipindi kile, ambayo labda ingepelekea leo tukakubadilia majina ukaitwa mgonjwa tabani au ukaitwa hata marehemu.
Kumtaja mtu bro itakuwa ni vigumu, ila anaweza kasema kiukweli niliingiza maneno yale pale, ni mambo ambayo nilipitia, alikuwa ni mimi mwenyewe nikajisikia ni kama anahusia mtoto nimwambie kilichonikumba, ila mtu kuugua mpaka kiasi kile nilichokuwa nipo mimi, ni lazima familia itembee au wajomba au wa ndugu zake, na mtu akatembea na akakwambia bana, mnani mbaya kwako ni mtu fulani. Mimi na hata unaweza kufanya hivyo, anaugua kama ndo nani mwanetu yule. We lazima utembee wana, japokuwa Mungu yupo fresh, lakini mtu aga anaingia chemba anaangalia kwanza, mwanangu tatizo nini inafanya mpaka asiwe mzima. Na utajua kibaya ni hiki hapa au ugonjwa ambao unamsumbua zaidi ni huu. Na mimi nina watu bana. Nina watu.
Kwa hiyo ulimjua adui yako?
Nilimjua.
Tuambie sasa nani?
Hamna, haiwezekani.
Eti Shobi. Nani alitaka kumuondosha bosi?
Asijui.
Fighter. Familia hiyo. Adui wa bosi nani?
Simjui.
Humjui? Kaka yako, mdogo wako au jirani yako?
Kaka yangu.
Sasa unakosaje kumjua adui wa brother?
Si.
Wewe masuala ya familia huhusishi?
Nahusika.
Sasa unakosaje kumjua?
Haya ni husu, haya yaliwahusu wakubwa wakubwa kama wao.
Haya kuhusu wakati huyu ndugu yako kabisa damu, nadhani yeye akidondoka anachukua majukumu ya familia nani?
Kweli, lakini masuala ya kufuatilia hivyo yalikuwa yanawahusu wao, kwa sababu mimi unanionaje kwanza mimi mwenyewe?
Kwa hiyo nataka kusema familia kujua adui ya huyo hawezi wakakutahadharisha ili wewe makini naye huyo adui ambaye walimgundua wakakwambia kwamba mwanangu, kwa sababu na wewe unafanya kitu kama anachokifanya au na kinachowindwa ni hicho hicho na unachokifanya, kwa hiyo adui yenu ni fulani ambaye labda kesho naye akakufanyia hivyo, anakosa kushirikisha wewe kama mtoto wa familia afu ndo mwanaume.
Mimi nishakwambia bro, mimi sijui.
Unajua ise mnatuficha.
Sijui kweli.
Mashabiki wanalalamika mjue.
Sijui.
Wanasikitika mjue. Wanatamani wajue, mjue. Okay, hii ni United TV. Niko na Team Striker hapa, tunaendelea kupiga story. Najua unaendelea kuenjoy kwa kile ambacho tunaendelea kukijadili hapa. Sasa Team Striker, ni gharama gani mlioipitia katika kuandaa ngoma ya Dunia? Tuanze kwanza na upande wa audio.
Ya upande wa audio naweza kusema upigaji wa beat ndio ulitaka kuleta challenge studio. Lakini mwisho wa siku ile mpiga gita alielewa na akawa ametufuata fresh, kazi ikakaa.
Na mpiga gita ni mlimtoa wapi? Kwa sababu upigaji ule sijawahi kusikia kwa mazingira yetu kama kuna mwenye uwezo. Mlimtoa wapi aliyeweza kupiga gita kwa design ile?
Mpiga gita yupo hapa hapa. Sema mara nyingi anakuwa anatoka anaenda Kibondo kwenye mambo ya show. Lakini Kalue, anaitwa Kalonda kama namfahamu sijui. Anapiga Arkansiele kama Arkansiele.
Okay, wanamuita sasa hivi ni comedian.
Ya, yule.
Anafanya comedy. Okay, sasa Shobi.
Yes.
Nini kilikupa challenge wakati unaingiza Dunia? Maana ni uimbaji ambao ni tofauti na mnaozoea nyie kama Nalewa na mambo mengine mengine yale. Ni challenge ipi uliyoipata wewe kama wewe Shobi? Maana tulikusikia.
Yeah, challenge kama gisa alivyosema master ilikuwepo kwenye beat. Yeah, beat ile ilikuwa ni ngeni sana kwangu mimi. Yaani kwenye sikio langu ilikuwa ni ngumu sana. Nilivyosikia du nikasema da, acha hapa mtu ajipange. Nilikuwa nimejipanga, lakini tulifanya kazi tu, ilienda gari ya kablesi nini. Ila ndo challenge ilikuwepo hiyo beat yani.
Fighter. Na wewe challenge ilikuwa ni ipi?
Kawaida kama hivyo tu bro.
Nini beat na
Beat na ilisumbua sana. Kwa sababu ni beat ambazo hatujawahi kuzimbia, hatuzizoea. Sasa tuliona ni ngeni sana.
Kwenye zile beat.
Hakuna mkono wa mtu mwingine ambao ulishiriki kama kuwapa nguvu, maana ule ni mwondoko ambao sio tabia yenu. Labda kuna mtu wa kale aliyekuja akaweka mkono na kuweka nguvu kazi ili kwamba ile kazi ifanikiwe kutoka.
Unajua bro, kila kitu ukiwa na mudi nacho lazima ukifanye kwa usahihi. Hatujapewa mkono wa mzee wala mtu mzima kwamba kutuambia mngefanya hivi mngefanya hivi, na maana kila mtu alikuwa na shauku kwa kuandika kile kitu. Lakini kilicholeta challenge ndio kama hivyo biti, wapigaji wa biti wale, zile gita zilipigwa mle ndani, vinanda leo kama vinawapa challenge hata producer Sosi. Lakini tulimaliza kibisho na Mungu anabariki, ngoma inaenda fresh.
Kwa kazi ile mnamzungumziaje producer aliyeweza kuifanya kazi kwa kiwango alichofanya hii kazi kwenu kama nyie mnamzungumziaje au mnaonaje huyo producer aliweza kuifanya kazi hii kwa mantiki yani kwa uwezo alioonyesha, ni mnamzungumzia vipi?
Ya kwanza Sosi, unajua binadamu anakuwa si mapungufu, lakini Prokosi, mimi nataka Prokosi Sosi ni mwelewa na ana akili na ana future na kitu fulani anachokifanya. So alisikiliza biti japokuwa ilimsumbua, lakini alikuja kujikuta kuna kinanda kimoja ndio kinamfanya ende vice versa. Lakini tukikisikia alikuwa akipiga biti, tukisikia kinanda labda hata wewe ungewahi ukisikia kwa haraka. Lakini alikaa akakipata na akawa amerekebisha. So naweza kusema Sosi ni mbunifu na ana akili. Anajua kazi kiufupi.
Eti Shobi.
Yeah, Sosi anafikiria kweli.
Na niulize vipi, maana na verses zilivyoandikwa uandishi ni kama mtu mmoja aliandika. Kwa namna mlivyouimba ni kama umeandikwa na mtu mmoja. Nani alihusika kuandika ile verse zote za nyimbo yenu ya Dunia?
Ah, serious bro, kila mmoja aliandika mwenyewe. Tofauti tu watu waga wakosi kosoana, eti hapa ungeweka hivi mwanangu, ungeweka hivi brother, ungeweka hivi dogo, hiyo waga ikosi yani. Lakini kila mmoja ameandika peke yake.
Mna hakika?
Serious.
Sio yale mambo ya siri siri, mnasema siri sijui mnakula wenyewe.
Hamna, TEAM STRIKER pale tunafanya kazi. Tukiamua kuandika si waga tunaandika tu.
Sasa upande wa video, maana tuliona mna madevu afu hapa nashangaa mna. Yalikuwaje kweje kuhusu yale madevu?
Madevu alibandikwa bro.
Yalibandikwa vipi? Yamekuwa ni mapepa, yamekuwaje kwa? Yaani mandevu, mimi shangaa mmekuwa wazee ghafla. Ilikuwaje bwana Fight?
Bandia zile bro. Nani ndefu bandia yani zilibandikwa.
Sasa kwa nini hata mjaja mmezivaa wakati tunakuja kufanya interview hapa ili watu wao wathibitishe?
Hamna. Zilikuwa za kwenye shooting tu, sio za kutembelea nazo.
Kwani hapa tunatembea sasa, hapa tupo kazini tuna shoot pia. Hata waone kidogo.
Gharama tena watu waingie, kwa maana tuliingia saluni. Wakawa wametufanya yale mambo, tukaingia kwenye shooting ya video. So ikiwa labda kila ngoma, kila interview ya kuja kuhoji watu kuhusu Dunia tuingie saluni kuweka ndevu. Inagharimu bro, mbona tuachia hela basi tunaenda saluni, tunakuja tumeweka ndevu. Itapendeza.
Gharama gani iliwapata kwenye kuiandaa video ya Dunia?
Gharama ni kubwa. Gharama kwa maana huyu hapa kubandikwa zile ndevu kubandika hapa 5,000 5,000 5,000. Haitoshi, kuna background ambayo mliziona kule. Cha pili mavazi alitupatia challenge kwa sababu kila mtu alikuwa anatafuta zile bwanga. Lakini hapa na modo, hapa na modo, mimi na modo. Ilibidi tuingie saluni, nani sokoni, tuanze kutafuta ile masuruali na zile suti. Kasa kuzipata ilikuwa ni shughuli. Tukienda hapa mara ni gauni za wanawake. Mpaka ilibidi siku ambayo tulikuwa tumepanga kushuti sisi tuliahirisha kwanza. Ndio tukaelekea kijijini Nyarugusu kana pafahamu. Ndio tuleta yale mabwanga bwanga hiyo. Tukaja tukashuti.
Imegharimu kiasi cha milioni ngapi hivi?
Ah, ni hela za kawaida, sio milioni.
Kama 50,000 na ngapi?
Hamna, 380,000 kama sijakosea.
380,000 kama hujakosea. Ndo gharama ya video ya Dunia. Usichokijua hicho. Wenzako wanatoa hela, ma video queen na wenyewe wale ndo mnaoita ma video vixen na wenyewe waliwagharimu kiasi gani cha pesa yani?
Ma video vixen pale kuna sister yule mkubwa hivi black black. Yule alipewa 50, tulimpatia 50,000. Kuna sister yule mdogo ambaye anamuhusia tulimgea 20,000. Na kuna kijana wa Fombole ndo alikuwa ni yule ni mdogo wangu kifamilia na maana tulimweka act tu.
Okay.
Yeah.
Mlikuwa mpo tofauti sana na ni ukweli mlipendeza kuwa wazee kwa mlivyokuwa mmevaa. Yaani mlipendeza kuendelea kubaki vile vile. Naamini kila mmoja anaitazama ile video anaona mnafananiana na uzee. Unaona? Director ilikuwaje? Director naye director ilikuwaje kwa upande wake mlivyompa kazi alipokea pokea vipi?
Kwanza director alianza ku Niseme anaanza kupata shauku ya kushuti, bado sisi tumemkabidhi audio. Tukamwambia bwana audio, lakini si hatutaki udesign video, tunatoa video sisi wenyewe, yaani tuna design sisi wenyewe. Akatulizia kivipi? Tukamwambia tunataka tushuti moja mbili tatu. Akasema bwana, yani idea yenu na kwangu vimeoana. Kwa hiyo sina sehemu ya kukosoa na mkusanye vitu nje location. Ndio kwa tunatafuta hizo bwanga sasa kuzipata ikawa kama shughuli. Lakini director alipokea na furaha ngoma na ameifanyia haki na Mungu azidi kumbariki.
TEAM STRIKER kama TEAM STRIKER. Tumeanza 22 mwezi wa kwanza, bado hatujaona goma lingine jipya, maana lile pale ni timu kabisa kama timu. Sasa tunakuja TEAM STRIKER kama TEAM STRIKER. Watu watazamie nini tofauti na TEAM STRIKER kama ilivyo timu? Sasa nasemea TEAM STRIKER, achana na TEAM STRIKER. TEAM STRIKER mmeandaa vipi? Mnaijiandaa vipi? Mbona kimya mpaka saizi?
Ya, mimi nitasema TEAM STRIKER, so sisi hatupo kimya. Sisi tupo na ni mengi tu na ni vitu vingi ambavyo tunaandaa ambavyo tutakuja navyo kwenye mwaka huu. Tunajua mwaka mpya na mambo mapya yani.
Okay.
Yeah, nitasema suni tu tutafanya mambo yetu, watu watayaona tu muda sio mrefu.
Labda nije niulize, maana najua hata hii hapa mahojiano kuchelewa ni kwa sababu nilipata taarifa za bosi CO alikuwa yuko DSM, labda ndo ilikuwa ile issue ya Vanny Boy, maana ulichomoka mwishoni mwishoni hapa, maana hiyo issue imesukumwa sana hapa, inatembea sana, inasikika sana, inaongelewa sana kwamba unaandaa kazi na Vanny Boy. Hiyo imekaje? Maana nilivyopiga simu siku ile kuulizia hii nyimbo nikaambiwa huko DSM. Kilichokuwa kimekupeleka nini?
Ya, mimi kazi ni nyingi ambazo nazifanya. Kwanza niseme ikifikia hatua mimi nafanya na Vanny Boy ni dua tu, shukrani Mungu atakuwa amesaidia, lakini mpango haupo na hujafanyika, ila hata maongezi hayajakuwepo. Sasa nilikuta kipindi fulani cover imepostiwa kishenzi paka kwenye status ya WhatsApp, ilibidi mimi ni post kama uliona status yangu, nikapost nikaa nimekanusha zile mada. Hiyo haipo fresh. Sasa wengi hivi walikuwa na tarehe 1 mwezi wa kwanza ni kitu gani takifanya, lakini nitaka kuyakanusha, ikifikia nitatangaza. Hatua ikifikia nitatangaza, lakini cover ilotengenezwa sio sahihi na haijakuwepo. Lakini niseme ni vizuri kwa sababu ananiotea ndoto njema na Mungu atasaidia.
Bosi wa TEAM STRIKER, vijana wako ndo hawa na tunaingia mwaka mwingine, naamini kuna vita kali. Wewe kama wewe bosi wa TEAM STRIKER, una nini la kuzungumza kwa mashabiki? Kwa sababu tunaamini mwezi wa 6 huenda kukawa kuna mashindano mengine ya wasanii bora na nini vitu kama hivyo. Wewe unazungumziaje kuhusu hili na unawatangazia mashabiki zenu vipi kuhusu hawa TEAM STRIKER yako hiyo na vita hiyo inakuja mbele?
Wana TEAM STRIKER ni TEAM STRIKER kweli, tena timu ngumu sana. Kwa hiyo nikasema vigongo tu nilivyovihifadhi mimi mwaka jana ni vigongo ambavyo vina kilo nzito sana. Sasa mwaka huu ndo mwaka wa kuvidrop.
Okay.
Tunataka tukate kichwa kwenye gogo, yani ni kuachiachia. Na maana kasema tu kazi zipo za TEAM STRIKER, lakini kuna utaratibu fulani ambao unasikilizwa kufanyika. Nafikiri wanaweza waka drop album au wakaanza na ngoma moja moja kwanza. Ndio maana bado hapo kimya tunasikiliza wa confirm kitu kimoja, waachie album au amna wataonyesha kwanza ngoma mbili za ambazo zipo usoni.
Okay.
Yeah, lakini hatupo kimya na kazi zipo nyingi.
Hii ni United TV na nilikuwa na TEAM STRIKER, tulikuwa tumekuja kuzungumzia kuhusu masuala ya kile ambacho kilijiri mwishoni mwa mwaka, na haya ndio matarajio tunayasubiri kutoka kwa TEAM STRIKER pamoja na bosi wao. Niite DM, nyuma ya kamera ni Himidi. Hii ni United TV, endelea kubaki nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa ajili ya kuendelea kuambia na wengine kile kinachoendelea katika television yetu ya United TV. Basi niwashukuru TEAM STRIKER kwa kuweza kuungana nasi mwanzo hata hapa tunapokwenda kuhitimisha.
Shukrani. Asante.
Asante sana.
Tumeshukuru sana.
Ciao.